Uhali gani mwanafamilia wa chaneli yako pendwa, natumai ubuheri wa afya tele kabisa. Sasa leo hii kama tunavyojua ugomvi unaoendelea kati ya mwanamuziki Harmonize pamoja na mwanadada Kajala, basi umeibua mambo mengi sana hususani kwa mashabiki zao. Kitu ambacho kimeibua pia makubwa zaidi ni kuhusiana na ugomvi wao wanaoendeleza. Kuna watu ambao wameonekana kama kuhusishwa katika ugomvi huo na kumekuwa na maswali ambayo hayana majibu. Sasa watu ambao wamehusishwa katika ugomvi huo basi si mwingine ni mwanadada Anjella ambaye alishaikuwa katika record label ya Konde Gang pale under CO Harmonize. Sasa issue hii imekuja kuimuibua mwanadada Anjella na kudai kwamba hataki kabisa kuhusishwa katika issue yote, na kwa vile wameanza basi atamaliza. Kwa hiyo walivyoanza wenyewe kumuhusisha katika ugomvi wao, basi yeye amedai kwamba atatafuta siku na kuwaita waandishi wa habari na kuongea vyote na kuongea ukweli wote ambao ulishawahi kuhappen kati yao na watu hao ambao wanamuhusisha. Kwa hiyo watu wamekuwa wakiusubiri sana nini atakizungumza Anjella kutokana na kile ambacho amekiahidi na kwamba atazungumza ukweli wote. Sasa watu wamekuwa kidogo wanapata hamu hivyo wakitaka kujua atazungumza kitu gani, kwa sababu hajui kwamba mwanadada Anjella atamzungumzia hususan nani kati ya Harmonize au atamzungumzia Kajala. Sasa watu bado wapo mguu nje mguu ndani, hawajui nani kwamba atazungumziwa katika issue hiyo na kuhusiana na issue ambayo inaendelea. Sasa kwa wengi ambao wanatabiri ni kwamba huenda Anjella atamlipua Harmonize kutokana na madudu yake ambayo alishawahi kumfanyia katika kipindi bado yuko Konde Gang. Sasa wengine wamedai kwamba huenda Harmonize alikuwa tayari ana mahusiano na mwanadada Anjella, kwa hiyo kulikuwa kama kuna kawivu hivi cha mahusiano, basi ndo kikamfanya Anjella atoke pale Konde Gang. Kama tunavyojua kipindi hicho kabla hawajaachana Harmonize na Kajala.